Unaangalia Ngochi TV Online Radio. Online Radio.
Na mpendwa mtazamaji wa Ngochi TV popote pale ambako unaendelea kututazama na kutusikiliza, na kukaribisha kuweza kutazama na kusikiliza matukio yetu ambayo yalijiri huko maeneo mwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupitia TV yako online. Tukunjue jamvi letu la matukio na huko ndani ya grupementi ya Babungwe Kaskazini ambako boti moja aina ni Jibu iliyokuwa inatokea Lusambo kuelekea maeneo ya Lusenda imeweza kupatwa na ajali ndani ya ziwa Tanganyika katika kijiji cha Kenya, huko ni kwenye eneo kati ya Mboko na Nundu, ambako bidhaa vingi vilivyokuwa ndani ya boti hiyo vimeweza kuharibika ikiwemo pombe, vyakula pamoja na mafuta aina ya essence. Ila ripoti yetu yataja kuwa hakuna ambaye aliweza kufariki dunia, ila vitu kadhaa vimeweza kupotea. Ndivyo amehakikisha kwenye Ngochi TV kiongozi wa shirika la raia katika sekta ya Tanganyika Bwana Sami Amimu, ambaye amewataka watu wawe na tabia na roho mzuri ya kuokoa vitu vya watu, kwa sababu kila kuchao maboti yanakuwa yana magongana, maboti yanakuwa yanaharibisha vitu, na hivyo raia kupata nafasi ya kuweza kuiba vitu, na inapelekea walio wengi wafanyabiashara wanaosafirisha mizigo yao ndani ya maboti kuweza kupatwa na shida ya kuomba. Sami Amimu amezungumza na Ngochi TV akionyesha hali ilivyokuwa kisha ajali ya boti Yesu ni Jibu.
Ndio, ni kweli boti ilizama, lakini watu wote waliokolewa, ila vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa ndani ya boti ikiwemo pombe, bidhaa za essence na bidhaa ingine tu mbalimbali. Kuna zimoja mpaka hivi hazijaonekana. Boti ilikuwa natokea Lusambo ikipeleka ile mizigo Lusenda.
Na chanzo cha hayo boti kuzama ilikuwa nini?
Ndo chanzo ni upepo mkali ambao ulivuma ile jana magharibi ndani ya Tanganyika. Ile ndoo kwa mstari wa kwanza, ile ndoo chanzo aswa ya ile ajali.
Inaweza kuwa ilikuwa na watu wangapi?
Mbo idadi ya watu walikuwa kidogo, watu walikuwa hawazidi 17. Hakuna hata mmoja aliyepotea, wote wamenusurika, maana vijana wa Rondo walikwenda kutoa msaada pamoja na idara mbalimbali za serikali ikiwemo maritime, askari wa maji walikwenda kutoa msaada kwa haraka, walipeleka ingine kabotiboti na ikakwenda kuwanusuru watu. Hiyo kuna vitu vimoja vingi ndio vimeokolewa, lakini kuna vingine mpaka sasa havijaonekana. Watu wanaendelea kupiga mbizi ili kuangalia kama wanaweza wakapata sehemu ya vingine vitu ambavyo vimepotea.
Imefanyia ajali sehemu gani umesema?
Ni kwenye rasi ya Kenya. Kenya ni kijiji ambacho rasi ya Kenya ni rasi ambayo inaunganisha kijiji cha Kenya na kijiji cha Mboko Centre.
Unaweza kuwa na ujumbe gani kwa watu? Sababu kuna watu wanafanya vitu vinapotea hivyo, wakiogota wanaanza peleka kama vile kuviiba. Unaweza kuwa na ujumbe gani kwa wale watu wa ile tabia?
Kwanza ujumbe ni kuambia raia, wakati nyumba mwenzako inapoungua ni lazima uje kwanza na majani, uje na maji, ukimbilie kwanza kuzima. Ina maana tuokoe kwanza uzima wa watu na vitu, hapana kuwa wepesi kutangulia kuiba, maana leo ni kwake, kesho ni kwako. Kama ni wewe sasa ndo ajali imekukuta, utafanya vipi? Kwa hiyo ujumbe kwa raia sekta ya Tanganyika ni wakati kunapokuwa ajali barabarani, ima ndani ya maji, wajibu wetu kukimbilia kwanza kuokoa maisha ya binadamu kuliko kukimbilia kwanza kupora ama kuiba mali ya wasafiri.
Matokeo yetu pia yataelekea maeneo ya huko Kasanga. Kasanga ni kijiji ambacho kinapatikana katika sekta ya Tanganyika, ni juu kwenye milima inayoinukia maeneo ya Kabumbe, ambako jeshi la taifa FARDC wa batayoni ya makomando katika eneo la sekta ya Tanganyika wamefaulu kuua jambazi mmoja ambaye ni miongoni mwa watu wanaosumbua usalama katika eneo la sekta ya Tanganyika kwenye kijiji hicho. Jambazi huyo ameweza kufariki baada ya shambulizi la kuvizia lililopangwa na jeshi la taifa FARDC, kiisha kuona kwamba raia wengi wa eneo hilo wanakuwa wanasumbuliwa na ukosefu wa usalama kila kuchao, mifugo, pesa na vitu kadhaa vya wakaaji vinaporwa na watu hao. Kijana Heri Makangela aliweza kufariki dunia kwa kupigwa risasi huku silaha yake ikipokonywa nalo jeshi la taifa FARDC. Tuwajulisha watazamaji wa Ngyochi TV kwamba eneo la sekta ya Tanganyika ni moja kati ya maeneo ambayo yanakumbwa na usalama mdogo, ambako kila kucha barabara taifa namba 5 watu wanapora maeneo za vijiji vya wakaaji, mifugo, vitu mbalimbali pamoja na pesa, hata hali ya kupeleka watu porini inakuwa ikiripotiwa. Samia Mimu ametoa picha halisi ilivyokuwa kisha mauaji ya kijana huyo na amepongeza jeshi la taifa FARDC.
Kuna kijana ambaye alishiriki miaka nenda miaka rudi ndani ya magenge ya watu wenye kumiliki silaha kinyume cha sheria na ambao walikwenda kuhusika kila mara katika vitendo vya kuteka wanawake kwenye mashamba, kubaka, kupiga wanaume kwa wanawake kwenye mashamba, hata kupora ndani ya barabara ya taifa namba 5 kwenye vijiji kadhaa Munguli, Ilila, Mukwezi, Swima na kuendelea, ambaye amekwenda kupigwa risasi leo alfajiri na waskari wa jeshi la taifa wa bataliani ya 221 ya wakomando ambao wanakaa ndani ya kijiji cha Kabumbe. Sisi kama vile mashirika ya kiraia tulikwenda kufurahia kitendo ambacho jeshi la taifa lilikwenda kufanya kwa kuua mhalifu ule, maana ilikuwa ishakuwa mwiba kabisa kwa usalama wa raia. Ni hao hao ndo walisababisha siku ya kwanza kutekwa kwa watu zaidi ya tano, wakiwemo wanaume wane na mwanamke mmoja ambao walikwenda kuachiliwa jioni magharibi sana kwa kutoa pesa. Wamoja walitoa pesa 20,000, kuna wengine walitoa pesa 30,000, 40,000, na hata wa mwisho alitoa pesa 50,000. Pesa zile zingewasaidia kwa matibabu, kwa elimu ya watoto, lakini walikwenda kuzitoa tu burebure kwa watu ambao ni adui wa usalama. Na ndio maana kitendo ambacho jeshi la taifa lilikwenda kukifanya kwa kupunguza ule umoja, vraiment tunashukuru sana, maana hata watu hao wanasumbua sana wamama, kuwanyanyasa kingono, na ile ni laana kubwa ambao wanakwenda kujipandikiza kwenye vichwa vyao.
Naam, ni hayo ambayo tuliweza kukuandalia katika matukio yetu kwenye Ngyochi TV Online. Mtazamaji na msikilizaji wetu, tunashukuru, lakini tunakuambia usikose kulike, kushare, kusubscribe channel yetu, uweze kucomment na kuita wengine waweze kujiunga nasi ili wapokee kile ambacho tunawaandalia kupitia TV yako Ngyochi Online. Nasema asante na kwaheri.
Unaangalia Ngyochi TV Online Radio. Online Radio.